Hata ukiwa na mboo kubwa aje na haujui kuitumia, jamani, itakuwa ni kazi ya bure, utakuwa na wakera wanawake. Kwa hivyo jamani, nataka leo tuweze kujifunza hizi staili ambazo jamani zitaonyesha wewe ni bingwa wa kutombana. Haya basi, tuende ndani kwa ndani, tujitwike ndani kwa ndani, tuweze kufahamu hizi staili ambazo wanawake wanapenda, ili pia wewe ukaonekane kama ni bingwa wa kutombana. Staili ya kwanza ambayo basi jamani inaonyesha wanawake wanaipenda sana ni staili ambayo tunasema ni mguu mmoja juu. Mguu mmoja juu ni staili ambayo mwanamke analala chali kwenye kitanda ama sakafuni, sijui mnatombania wapi, hata kama ni msituni, mimi sijui. Wewe ndio unajua ni sehemu ipi unatombania. Lakini mwanamke amelala alafu ameinua mguu mmoja juu na mwingine uko chini. Sasa kazi ni yako kwako wewe kama mwanaume uweze kuja kuingiza hiyo chuma yako ya doshi. Ukipenda sana ikaweze kuwa tamu, unaingiza ndani alafu unaweza kuizungusha kama vile unachora alama ya mviringo pale ndani, ili ukafikie kuta zote na ili mwanamke akaweze kuhisi utamu. Wanawake tunapenda hii staili kwa nini? Kwa sababu kuna uwezekano tutaona vile unaweza kuingiza hiyo chuma ya doshi, na pia kwa wanaume ambao wako wamebarikiwa, wako na chuma refu sana, haitafika hadi mwisho. Kwa hivyo tutaweza kuifinyilia vizuri na ili ukaweze kuhisi utamu na ukamwage haraka. Ingawa kuna wanaume wengine wanataka kukaa kwa muda mrefu. Na pia sisi kwetu haswa ukipatana na mwanaume ambaye anajua kusugua zile kuta, italeta raha, na basi sisi wote tunahisi raha, sababu tunasema nyege ni kunyegezana mwanangu. Haya basi, hiyo ni staili tamu sana, ni staili ambayo mimi mwenyewe naweza kusema naipenda, na wanawake wengi sana ambao nimeongea nao wanasema staili nzuri tena sana. Staili nyingine ni staili ya ng'ombe msichana, staili ambao sisi kama wanawake tunaipenda sana, na hii ni staili ambao unapata mwanamke ndiyo yuko katika juu ya mwanaume, yaani mwanamke ndiyo ako na usukani, yeye ndiyo anasema, yeye ndiyo anajua kutingishia ama kuweza kukatikia hiyo chuma ya doshi. Kwa hivyo unaona mwanamke jamani yuko vizuri, anaweza kukatikia hiyo chuma, na unaona mwanamke jamani anaifanya vizuri. Na pale jamani, mwanaume wewe unapata raha zaidi, kwa sababu kuna ile pressure ambayo mwanamke anaweza kuachilia wakati ambao amekukalia, amekalia hiyo mguu yako. Alafu pia kuna kitu ambacho kinafanyika, unaweza kuona kila kitu, haswa kama wewe ni mwanaume ambao unapenda kupapasa zile nyonyo wakati ambao mnatombana, unaweza kuzipapasa, unaweza kushika makalio, unaweza kufanya vitu tofauti tofauti, hata unaweza kutumia vidole vyako kuchezea mashavu. Kwa hivyo unaweza kumletea raha sana mwanamke wakati ambapo yeye anakatikia hiyo chuma yako, na wewe basi unatumia mikono yako kufanya mambo tofauti tofauti ili akapate nyege zaidi. Nakwambia sisi wanawake tunapenda hii staili sana, na nasema kama kuna mwanamke ambaye hapendi hii staili, naomba ujitokeze na uandike hapa kwenye comment. Na kama wanawake mnapenda hii style, andika napenda kwenye comment. Na kama wanaume pia mnapenda hii style, andika napenda kwenye comment. Kama unachukia, sema pia nachukia. Inakubalika? Inakubalika sasa. Haya basi, kuna style nyingine pia tunapenda sana, na ni style ambayo watu wengi sana hawaifanyi, ni style ya kuketi. Style ya kuketi ni style ambao watu wote wawili wanaketi, wapenzi wote wawili wanaketi, alafu sasa mnatombana, mnatombana mko mmeangaliana. Sasa wakati mwingine kuna uwezekano kama wewe ni mwanamke unamketia yule mme, alafu unajisapoti kwa mikono yako, alafu sasa wewe ndio sasa unaweza kukatikia ile mboo. Mwanaume atachizika, atashikwa na wazimu, atashindwa la kufanya kwa ule utamu.
Alafu pia wewe haswa kama yule mwanaume ana mbao ambayo inajipinda, kwa sababu mbao ambayo inajipinda ni mbao tamu sana kuliko zote duniani. Inawezekana atakuwa anaguza sehemu zote ambazo ziko na utamu katika hiyo kei yako. Jamani, unapata kuna raha, kuna starehe maradufu. Hakuna mwanamke ambaye atasema sipendi hii staili, lakini hii staili ni ya watu ambao wako physically fit. Jamani, usiende kuvunjika mishipa ukisema tunajaribu hii staili. Ukivunjika mishipa hiyo ni yako. Mimi nakwambia tu staili ambazo sisi tunapenda. Kuna staili nyingine ambao wanawake wanapenda lakini ni ngumu kidogo, na ni staili ambayo tunasema ni ya kusimama. Staili ya kusimama wanawake tunapenda ndio, lakini watu wengi hawajaifanya. Kwa hivyo najua ni kitu kipya na ni staili ambayo mnafanya mkiwa mmesimama. Mwanaume amesimama, mnakumbatiana, yani mwanamke anakuja, unachukua yule mwanamke hivi kwenye mabega ama kwenye chini hapa kwenye makwapa, unamshika hivi, anakuja juu hadi kwenye kiuno chako, anaweza kushikilia ama kuweza kufunga ile miguu yake kwa pamoja, alafu anaweza kukukumbatia. Alafu kwa vile saa hizo wakati ambapo anafanya hivi ameshatanua miguu yake, inakuwa ni rahisi sana wewe kuingiza ile chuma ya doshi. Lakini hii ni staili ngumu sana kwa watu wengi sana, kwa sababu ni staili ambao jamani inaweza kutuletea karaha. Inaweza kukuletea karaha kwa sababu inahitaji nguvu nyingi sana. Kwa hiyo inahakikisha wewe kama mwanaume jamani, hakikisha kuna misuli ya kutosha. Usimwangushe mwanadada wa wenyewe, ama wewe mwenyewe usimwangushe alafu kujivunja wewe mwenyewe katika mbao pia. Kwa hivyo inahitaji kufanyika kwa umakini, inahitaji kufanyika kwa watu ambao wako na nguvu. Usifanye kama ni mtu ambao hauna nguvu. Staili nyingine ambao wanawake wote wanapenda ni kifo cha mende. Siwezi kufunga hii video ama kuenda mbali kabla ya kuzungumzia kifo cha mende, kwa sababu kifo cha mende ni staili rahisi sana kwa wanawake na kwa wanaume. Kila mtu anaifanya, na kwa mwanamke, kwa sababu wanawake wengi sana wako na soni, hawataki kuonyesha umahiri wao au hawajachukua muda kujifundisha jinsi ya kutombana. Watu wengi sana wakiona hii video wanasema shetani ashindwe. Shetani hiyo pia ushaiona shetani? Unasema tu shetani ashindwe na wewe ati sasa wewe ndio deputy wa Yesu. Na wewe acha kujifanya kama wewe ni mtu mzima, lazima unatombana. Na ukiangalia hii video pia unajifunza kutombana zaidi na unakuwa ni mtu ambao una ujuzi. Hakuna kitu ambacho kinatuleta pamoja kama wapenzi kama wakati mnatombana. Ile ni wakati ambao mnaingiana zaidi, mnajuana zaidi, mnaangaliana uso kwa macho. Yani ni kitu ambacho ni tofauti kabisa. Kwa hivyo usione haya, usiseme shetani ashindwe. Jamani, tazama video ili ukaweze kukua na mtu ambao una ujumbe wa kuweza kujua, kuweza kutombana. Na ukionekana hivi jamani, utakuwa jamani, mume wako hatakuwa na sababu hata ya kwenda nje. Sasa hii staili ya kifo cha mende, aidha inawezekana kuwa mwanamke pia amelala tu hapo kwenye kitanda au kiti, alafu mwanaume sasa ndiye anafanya kazi yote. Mwanamke amepumzika tu, na kama ni mwanamke ambaye anajua kujishughulisha, anaweza kuwa anamshikashika mwanaume wake, anampapasa papasa, anaweza kuwa anashika pia makalio ya mume wake, yani hata kugusiana, mambo kama yale yako pale, inakuwa ni raha mstarehe. Na